Start.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin. Salawatullahi wasalamuhu alayhi amma ba'd. Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na taufiki zake na ihsani zake. Leo hii tumeukamilisha mwezi wa Shaaban na insha Allah kesho tutatarajia kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nikiwapatia nasaha fupi, nitawaelezea hadithi ya kuonyesha nia na ikhlas katika nyoyo za waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona mateso na dhiki na shida katika mji wa Makka, aliamua kufanya hijra kuelekea sehemu ya Madina. Wakati wa kufanya hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasomea masahaba radhiallahu anhu hadithi ambayo kwamba imepokewa na Amir al-Mu'minin Abu Hafs Umar radhiallahu anhu, akiwaambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli wa man kanat hijratuhu lidunya au imra'atan yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ndugu zangu katika iman, hii ni ibada ya kufanya hijra, kuondoka katika mji wa makufar kuelekea katika Darul Islam. Kitu muhimu pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza katika nyoyo za maswahaba ipatikane nia, ikhlas katika nyoyo zao. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ikiwa mmoja wao katika wale maswahaba hijra yake ni kwa sababu aende akaipate dunia, pengine makazi yake yakafunguke katika sehemu ya Madina, basi hijra yake itakuwa ni batil. Mwingine ikiwa hijra yake ni kwa sababu ya kwenda kupata mwanamke, hijra yake vile vile itaenda kuwa batil, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Nikizungumza hivi katika muktadha na mausim tulioko nayo ni kwa sababu tuangalia shurutu qubuli ibada, masharti, conditions za hizi ibada kwenda kukubalika. Ulama wanaeleza ni sharti mbili zipatikane katika ibada yoyote ili ikubalike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, ya kwanza ipatikane ikhlas, wafanya ile amal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man swama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yule atakayeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa ana iman wahtisaban, atarajia ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamghufiria madhambi yake. Hii yatufundisha ya kuwa wafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan li ajli llah mardhati llah azza wa jalla faqat, hufungi kwa ajili ya kutafuta dunia ama hufungi kwa ajili watu wakuone, na kusimama kwako usiku na kusoma kwako Qur'an, zote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho ama sharti la pili ni almutabaa. Hakikisha kufunga kwako kumeambatana na vile alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala zako zimeambatana na vile alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qala sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Liajli hadha, tufanyeni bidii, twaingia katika mausimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukae kwenye durus, tusikilize vipi Muislamu atakaniwa kufunga. Wa ila huna antahi, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.